Moto unaowaka nchini Marekani bado unaendelea kuwa habari kubwa. Madhara yanazidi kuonekana na vifo vimeongezeka. Moja ya mambo yaliyowapa kigugumizi viongozi wa jimbo la California kujibu ni kwa nini maji yalikatika wakati muhimu kama huu, na hii ni kwa sababu baadhi ya watu walijaribu kuokoa nyumba zao kwa kutumia maji ya bomba, lakini cha ajabu maji yalikatika na hata vikosi vya uokozi vilikosa maji kutoka kwenye mabomba yaliyowekwa mitaani maalum kwa ajili ya kazi hiyo. Ukosefu wa maji katika maeneo yanayowaka moto ukaleta hoja ya pili: kwa nini wasitumie maji ya baharini ikiwa maeneo yanayowaka moto hayako mbali sana na bahari? Hapa yakaja majibu mengi sana. Hivyo katika video hii nitakueleza kuhusu sababu za maji kukauka na sababu ambazo watu wamekuwa wakitoa kuhusu kwa nini maji ya bahari hayapendelewi kutumiwa na vikosi vya zimamoto. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Mpaka sasa najua watu wengi tunakubaliana kuwa moto umekuwa mkubwa sana, na jambo la kushangaza ni kwamba nyumba nyingi zimeungua kuliko miti. Mmoja ya wataalamu wa zimamoto anaeleza kuwa eneo la Los Angeles moto huu unachochewa na upepo mkali wa Santa Ana, na sababu za moto kuteketeza nyumba haraka kuliko miti ni kwamba katika miti moto unapita haraka ukipulizwa na upepo, lakini moto unapoingia ndani ya nyumba huchukua muda mfupi sana, na hii ni kutokana na kwamba watu wengi wanapopewa amri au kuamua kuondoka katika nyumba zao husahau kufunga mifumo ya gesi kuingia ndani ya nyumba zao, na hivyo moto unapoanza kuwaka ndani ya nyumba unachochewa na mifumo ya gesi ambayo watu huitumia katika kupikia na masuala mengine ndani ya nyumba. Baada ya kufahamu kuhusu hilo, wacha tufahamu sababu za maji kukauka. Kwanza kabisa tufahamu katika nchi za wenzetu, ukiachana na mifumo ya maji ya kutumia nyumbani, kuna mifumo ya maji iliyosambazwa mitaani kwa ajili ya kupambana na matukio ya kuzima moto. Sasa mifumo hii hupokea maji kutoka kwenye matenki ya maji ambayo kwa Kiingereza wanayaita water towers. Matenki haya ambayo hata katika nchi zetu zinazoendelea tunayaona katika vijiji au miji yakisambaza maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, kwa wenzetu katika mitaa yao yameunganishwa na mifumo inayopeleka maji katika mitaa kwa ajili ya shughuli za zimamoto. Sasa matenki haya mara nyingi hujazwa maji ili kuhakikisha kunakuwa na maji ya kutosha pale moto unapowaka. Na majanga kama haya yanapotokea na maji yakaanza kutumika, mamlaka husika huzidi kuyajaza matenki hayo. Sasa katika moto wa Los Angeles, matumizi ya maji yalikuwa makubwa sana kuliko uwezo wa kuyajaza, na maji yanapopungua katika matenki, presha huwa ndogo sana. Ndio maana baadhi ya watu mitaani walianza kulalamika kuwa maji yana presha ndogo au hayatoki kabisa. Baada ya moto kuwa mkubwa, vikosi vya zimamoto vilianza kutegemea maji kutoka kwenye magari zaidi kuliko kwenye makoki yaliyowekwa maalum kutoka kwenye matenki haya. Swali ni je, kwa nini maji ya bahari hayatumiki kuzima moto huo ili hali chanzo kipo karibu kabisa? Hapa tumeona maelezo mengi sana katika mitandao. Kuna baadhi wameeleza kuwa maji ya bahari hayatumiki kwenye kuzima moto kwa sababu yana madini chumvi kwa kiasi kikubwa sana, jambo ambalo huharibu vifaa vya kuzimia moto kama vile hose, matenki ya gari za zimamoto na hata pipes. Hivyo vikosi vya zimamoto huepuka sana kutumia maji haya wakiogopa kuingia gharama kubwa itakayosababishwa na uharibifu wa vifaa. Sababu ya pili inadaiwa kwamba maji ya chumvi yakimwagwa kwa wingi huweza kuongeza madini chumvi katika ardhi, jambo ambalo linaaminika kuja kuwa na madhara makubwa katika uoto, na ya kwamba hapo baadaye maeneo hayo hayatakuwa na uwezo wa kuzalisha uoto vizuri. Wengine wakasema kuwa maji ya chumvi ambayo ndio ya bahari hayana uwezo mkubwa wa kuzima moto kama ilivyo kwa maji ya kawaida, na hii ndiyo sababu maji hayo hayatumiki katika masuala ya kuzima moto. Haya ni maelezo ambayo wengi wamekuwa wakielezana huko mitandaoni. Lakini je, kuna ukweli na wataalamu wanasema nini? Tutaanza kuangalia jambo moja baada ya jingine kulingana na maelezo ya mtaalamu wa kuzima moto mwenye uzoefu wa zaidi ya miaka 30 katika kuzima moto wa ardhini pamoja na moto wa kwenye vyombo vya majini. Kupitia video yake aliyoiweka mtandaoni, mtaalamu huyu kwanza amepinga ukweli kwamba maji ya bahari yanaweza kuharibu vifaa vya zimamoto. Amekubali ni kweli maji ya bahari yana chumvi kubwa, lakini ameeleza kuwa chumvi hiyo haina madhara kama watu wengi wanavyodhani. Ingekuwa hivyo, basi mapaa ya nyumba zetu au magari yangekuwa yanayeyuka kipindi mvua inaponyesha. Ameeleza kuwa vikosi vya zimamoto vina utaratibu wa kusafisha mifumo ya magari yake ili kuhakikisha hakuna uchafu wala tope linaloweza kufanya maji yasipite vizuri. Na uhalisia ni kwamba hivi sasa kuna ndege inayoitwa Super Scooper ambayo inachota maji ya bahari na kuyamwaga kwenye moto, hivyo maji ya bahari yanatumika tofauti na wengi wanavyodhani mitandaoni. Kama utapenda kufahamu jinsi ndege hii ya bei ghali inavyofanya kazi, like video hii kisha andika neno ndege kwenye sehemu ya comment. Licha ya hilo, mtaalamu huyu ameeleza kuwa kuna ushahidi wa kutosha kuwa maji ya bahari hayaharibu uoto kama wengi wanavyoeleza, kwani katika maeneo mengi ambayo yamewahi kupitia mafuriko ambayo yanatokana na maji yaliyotoka baharini. Sababu nyingine iliyoelezewa ya uongo ni kwamba eti maji ya bahari hayawezi kuzima moto vizuri. Mtaalamu huyu amesema katika uzoefu wake wa zaidi ya miaka 30, unapopambana na moto unatumia kila aina ya maji unayoweza kuyapata ili kuzuia madhara ya moto huo. Si kweli kwamba vikosi vya zimamoto vinaweza kuacha makazi yaungue eti kwa sababu wanatafuta maji yanayoweza kuzima vizuri huku akiacha maji ya chumvi yaliyo karibu. Na akaeleza kuwa wazo la kwamba maji ya chumvi yanaweza kuharibu uoto linaaminika kutokana na tukio la kihistoria ambapo inadaiwa majeshi ya Kirumi yalimwaga chumvi katika mashamba ya maadui zao huko Carthage, eneo lililopo Tunisia leo, na kusababisha mashamba kutokuota, hivyo njaa ikazuka kwa maadui zake na hivyo akaweza kuwashinda vita, lakini hakuna ushahidi kwamba walimimina maji ya chumvi katika mashamba hayo. Licha ya uwezo mkubwa wa kupambana na moto, vikosi vya zimamoto Marekani wameonekana kuelemewa, kwani moto huo umekuwa ukisambazwa na upepo mkali wa Santa Ana. Maelezo ya mtaalamu huyu yameungwa mkono na wataalamu wengine, ambapo mmoja aliandika maoni yake akisema, nukuu, "Ninafanya kazi katika moja ya vitengo vikubwa vya moto California. Nina uzoefu wa miaka 28 na sasa tunafanya huku Palisades. Kila unachosema ni sahihi kwa 100%. Toka tutumwe huku Jumatano, tunakimbizana na hii kitu. Sijawahi kuona moto mkubwa namna hii. Timu ya wachota maji wetu wamekuwa wakiyatoa kwenye bahari." Mwisho wa nukuu. Hivyo kwa kuhitimisha ni kwamba maji ya bahari yanaweza kutumika na yanaendelea kutumika. Mambo mengi yaliyosemwa kuhusu maji ya bahari si kweli. Nakumbusha tu, kama unataka kufahamu kuhusiana na ndege hii ya Super Scooper, unaweza kuandika neno ndege kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.